Mimi nakujia kila kitu. Polepole alienda kukamatwa na kina Mafele. Kwanza ngoja toka mwanzo. Aliyemuuza Polepole ni nani Butiku. Nani yule?
Butibu.
Butibu. Butibu alipewa milioni 500.
Butiku bwana, na wewe ni Butiku.
Huko huko alipewa milioni 500. Aliyempa hela ni nani? Ni Chalamila. Butibu alikuwa anawasiliana na Polepole. Akamwambia nataka nihakikishe kabisa kama uko hapa Tanzania kabisa nikuone ana kwa ana nihakikishe. Akamwambia baba niko hapa. Alimkuwa mami kama baba yake. Niko hapa da. Na unakumbuka Polepole akuja kusema kwamba kuna wazee wataanza kuchukuliwa, ameanza kukusanya mzee moja moja. Hiyo swala alipewa na huyu mzee huyu. Kwamba tumeanza kukusanya nani wazee moja moja, tunaangalia kwa ajili ya maliziano. Issue zote alikuwa anampa si huyu mzee. Tuachane na huko. Alipokutana na Polepole huyu mzee Butibu, nani Nurfas.
Butiku, Butiku ndakuchapa sasa Butiku.
Mimi muha jamani, niende hivyo hivyo mnielewe. Mzee Butibu, anyway, something like that. Yule mzee akakutana na Polepole. Wamekutana na Polepole, yule mzee alivyokuwa shetani. Polepole alivyogeuza, yaani unajua ni kugeuza kwamba ninarudi. Na wewe unageuza, kachukua simu. Chalamila, Chalamila uko wapi? Li Chalamila si unajua lina kichwa kama boga la kiangazi. Unasemaje ndugu yangu? Una habari kama Polepole kweli yuko mjini? Una uhakika? Uko wapi tukutane? Yaani amekutana na Polepole usiku huo huo. Siku hiyo hiyo, siku hiyo pia kakutana na nani? Na Chalamila. Nipe changu. Ngapi? Yule alitaka bilioni. Akamwambia bilioni ndugu yangu hapana. Tushushane. Wakaenda mpaka milioni mia hizi.
500.
500. Milioni 500. Akamwambia mimi kesho nakupa pesa. Ngoja sasa. Fanya utaratibu kwanza, ongea naye. Butibu akampigia simu, yuko na Chalamila, akampigia bwana. Bwana, tumevyokutana nini? Yuko na, yani yule baba ni shetani. Ni shetani sana. Wanasema kikulacho siku zote kinguoni mwako ndugu zanguni. Bwana, tumevyokutana bwana, endelea kuwa makini lilili. Anajua anaongea na mzee wake, kumbe Chalamila yuko pale. Chalamila akatoka pale pale moja kwa moja kwa Abduli.
Ila mzee ni mbaya sana.
Abduli vipi? Mzee yuko hapa. Tufanyeje? Mzee kasema kiasi gani? Bei gani? Milioni 500 hizo hapo. Kamkabidhi cash Abduli milioni 500 Chalamila. Chalamila kesho yake morning mapema. Mzee Butibu uko wapi? Njoo chukue pesa yako. Kaenda kampa milioni 450. Kampa 450. Mpaka leo yule mzee bado anamdai Chalamila milioni nani? Milioni 50. Umeshanielewa? Sasa basi wakalisuka, inakuwa vipi? Huyu tukimkawiza kishtuka tutampoteza. Mafele yuko wapi? George Bugem, Bagem sido Bagem yuko wapi? Na watu wao wengine wako wapi? Wakaenda kukutania kwenye baa ya bwana ya mwanamke wake na Mafele. Kwa sababu kama unajua mwanamke wake kabisa original yuko South Africa. Wameenda kukutana pale mibangi, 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 mipombe. Wao watu wanakula mibangi kama wana akili nzuri. Kujiandaa kwenda kwa wapi? Kwenda kwa nani? Kwa Polepole. Ndo wakaenda kwa Polepole. Na kwa Polepole wale vijana walikuwa wanakaa pale kwa Polepole, waliwapa signal. Wale vijana walikuwa wanaenda kwa Polepole, walikuwa kai pale, walikuwa wanaenda na kutoka, wale wasaidizi wake wawili. Walikuwa wanaenda na kutoka, naenda na kutoka, naenda na kutoka, wale vijana wale wawili. Umeona? Wakasema hapa ni kwenda kuvamia nyumba. Wakaenda wakavamia, kumkamata Polepole, kumpiga, kumpaza uso, kumpiga kaka yetu kutoka pale, ndio maana damu zikamiminika pale. Walimtoa pale, walipeleka wapi moja kwa moja? Si walipeleka moja kwa moja Kigamboni. Walipomtoa pale pale nani Makonda akaambia jamani, kwangu mnapajua, mnaingia pale na kutoka. Nyumba yake ya Kigamboni ile ambayo imejaza watu pale kama do, nani go down. Wakampeleka moja kwa moja Kigamboni kwa jumba la Makonda pale. Niliongeaga sema mimi ndio hivyo, nimeblokiwa akaunti 101. Vitu vyangu vyote vilikuwa hewani humo. Mkiingia YouTube wamenijaza huko mtavikuta. Umeona? Wamemeka Polepole wakaanza kumpiga, wakawa wanampiga kule. Kwanza mwanzo walianza kumpiga piga, unajua mpaka kule kule kinani? Kigamboni.
Kwenye birthday ya nani? Kwenye birthday ya nani?
Pole pole.
Ya Kikwete. Birthday ya Kikwete, Polepole akapelekewa keki. Kula, si bwanako bwana. Huyu si bwanako. Kula keki ya bwanako, unajua bwanako ni birthday yake. Ulikuwa unataka afe, auawe, utakufa wewe. Mimi hizo issue zote nazichukua ambazo ni real kabisa na walikuwepo. Na najua watashikana mashati, wataangaliana. Ha, mimi na satellite zangu ziko hewani. Sasa basi kakake na Polepole akaja kuongea. Kakake na Polepole akaja kuongea, jamani, yule alimeza chip, ana chip kama alimeza au alichanjiwa aliwekwa nini, hawakujua iko wapi. Sasa ile ndio imewatisha mpaka leo kwamba huyu mtu alimeza kitu. Ndio akawaambia jamani, kuwasema na sisi pia wanaharakati kuja kuongea mtandaoni, ile ilisaidia 80%. Tunahitaji kujipongeza sisi pia wanaharakati. Wakasema sasa hii issue ishakuwa kubwa. Hii issue ishakuwa kubwa, huyu mtu hataki kumuawa. Kwa hiyo Polepole yupo, ndio maana wanapanga sasa hivi, wanapanga wanataka mpeleke, kuna nchi fulani wamepanga kumpeleka. Hao akina Mafele kwamba tufanyeje? Wanashindwa kuelewa tumpeleke wapi, tumwache njiani, aonekane tu aokotwe, tumpeleke. Yaani wanashindwa. Lakini sasa hivi Polepole anatritiwa vizuri vizuri, anakaa na kula, anafanya nini, yaani yuko tu vizuri. Walitoa pale kwa nani kipindi kabla ya uchaguzi, wakampeleka mikochi nani Mbezi, no Mbezi janai, Mbezi wapi? Masaki. Walipeleka Masaki kwa nyumba ya nani ya Mafele kwa muda, wakamtoa wakamrudisha tena kwa nani nyumba ya Makonda, wakampeleka tena kwa nani Masaki, wakamrudisha kule. Lakini juzi juzi ambapo uchaguzi, mambo ya uchaguzi, kwenye uchaguzi mnajua kwa nini hakutoka Mafele? Mafele hakuwepo barabarani.
Ya Mafele
Mafele hakuwa anajisikia vizuri tu, lakini
wala Muliro hakutoka.
Hakutoka. Kwa nini hakutoka Mafele? Hakutoka kwa sababu alimtoa Polepole Kigamboni, alikuwa naye Masaki kwake, nyumbani kwake. Na nyumba ya pale kwa Mafele panalindwa, Tanzania wanalindwa rais. Kwa hiyo alikuwa naye pale, lakini wale vijana, kuna vijana kama wanne watano wale wa Zanzibar. Wale wa Zanzibar ni watu wake na wana watu wake na Abduli, walifikia pia kwa nani? Kwa Mafele. Masaki walikuwepo pale. Kwa hiyo sasa Polepole alikuwepo pale kwa nyuma tu, amemweka huko kwa nyuma, lakini walikuwa kule wana enjoy na nini. Lakini pia kipindi cha uchaguzi Abduli alikuwa wapi? Alikuwa Dubai. Kwa hiyo Abduli yeye kazi yake alikuwa anapiga tu video call, anaongea na Mafele, anaongea na wale watu wale. Siku ya kwanza tarehe 29, siku hiyo baada ya kutoka pale walienda kwa Mafele. Walienda nani Masaki. Bwana, kuna watu mnapiga piga mabunduki bwana, kuna watu wana roho ngumu. Mtu anakuambia nipige tena. Yaani watu bwana sijui nini. Wameenda. Akapiga video call nani? Abdul akawa anaongea wanacheka nini? Wapigani wa wedding ngeni mpaka ndani. Abdul huyo anaongea ongea sana. Mafele bwana, nimeona kazi zenu unajua zile. Yaani anaongea vitu vya nonsense. 29. Tarehe 30 pia walivyokuja kapigana pigana, baadaye tena alitoka pale katika mapumziko tena wakaenda wapi? Tena walimrudisha tena Kigamboni Polepole. Lakini juzi juzi ambavyo Mafele alitakiwa kwenda South Africa kwa mwanamke wake, walimchukulia Polepole nyumba nzima Masaki pale, na ile nyumba ni ya Abduli, nyumba haikai mtu, bonge la house. Walimchukulia pale, ulinzi wa kutosha, kama ni kupika vyakula, kila kitu, lakini waliweka FFU pale kwenye ile nyumba, walijaa pale. Mafele aliondoka kwenda South Africa kwa mke wake. Alipotoka South Africa amerudi Mafele, alivyorudi, kwa hiyo alienda kumchukua tena Polepole, nani Polepole Masaki, akampeleka Mikocheni B kwake kwa nyumba 201. Na ndio maana amemtoa pale Polepole. Walipomtoa pale Polepole wakampeleka Gongo la Mboto. Gongo la Mboto amepelekwa na FFU na polisi wako 56. 56 kwa mtu huyu
Mmoja.
Waliokuwa wanamsindikiza.
Kwa sababu ile niliongea, nilikuwa naongea kila siku kama pale kwa Mafere kuna nini? Kuna ulinzi mkali Mikocheni B. Jamani, angalieni kuna nyumba ina ulinzi mkali hapo, kuna Polepole. Polepole walikuwa hajafikiria kumpeleka wapi? Morogoro. Lakini mimi ile kwanza anza kuongea mtandaoni na majirani kweli wanaona mbona hii nyumba inajaa, yani ulinzi ni mkubwa sana. Wakaona hapa huu ni msara. Lecho kashaongea mtandaoni na watu wanafuatilia, wakamtoa pale kampeleka Gongo la Mboto. Kumpeleka Gongo la Mboto ndio wamekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wamekuja pale kumchukua na helikopta, kumchukua na helikopta ndio imempeleka wapi? Morogoro. Helikopta kampeleka Morogoro. Sasa basi, kwa sababu ya hizi mambo au watu wa East Africa ambao huko Tanzania wanaangalia angalia. Kwa hiyo ndio maana imesema tarehe 23 hicho kikao alikuwa nacho majuzi. Tarehe 23 Polepole anachukuliwa tena tena, atakuja kwa gari the FFU kama wote watamtoa Morogoro saa 10 ya usiku. Kama kuna watu ambao wana nani wakae wanajua saa 10 ya usiku maeneo ya bandarini, watu waangalie angalie kama kuna njia zingine za kupita watu wanaokaa huko. Saa 10 ya usiku atatolewa wapi? Morogoro. Atapelekwa bandarini nani, Kigamboni, kwenye kambi ya jeshi. Sasa huyo mtu anayekuja kukuambia nani Polepole sijui vitu gani, huyo ni hajui chochote kinachoendelea. Hiyo ndio issue iliyopo.
Unajua Rachel, Rachel, nikwambie kitu sister, nikwambie kitu.
Ndio.
Unajua kuna sehemu fulani Nyerere pia alitukosea. Unajua Nyerere alitengeneza kizazi cha watu waoga sana.
Sana. Na aliombaga msamaha.
Mahali alitukosea, yani alitukosea sana kwa sababu unajua mfano kama ile siku unatoa taarifa za nani, unajua ulivyotoa taarifa ya mfano Mwandambo, sema mzee Mwandambo kwa makini, afu na kesho yake akabebwa.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Watu walichukulia poa.
Ndio.
Mfano kama taarifa unayoitoa sasa hivi, kama watu wangekuwa makini, tungepata watu ambao ni wajasiri, ambao wangekuwa wanafuatilia.
Ndio. Ndio.
Yaani hii mission ingekuwa rahisi sana. Lakini kitendo cha Nyerere ila anyway, Mungu amlaze mahali pema, lakini Nyerere ametengeneza kizazi cha watu waoga sana, sijapata kuona kizazi cha oga cha waoga.
Sana sana sana.
Jamani, kama mko hapa na mna nani mna appreciate anachofanya Rachel, mnaweza mkamgift. Yaani
Hapana, gift hazisaidii chochote kwa sababu haziwezi kuingia kwenye akaunti yoyote ile. Wa kugift wewe hapo.
Wakugift, tulia kwanza, wewe nyamaza, mimi ndo naongea. Wakugift. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea Rachel ni kwamba mpaka leo hii tunachelewa, tuna delay kupata ushindi kwa sababu sisi hapa ilikuwa tupate ushindi siku ya kwanza Oktoba 29.
Kabisa kabisa.
Unaelewa? Siku ya kwanza. Lakini hakuna commitment ambayo ilifanyika kwa sababu ya uoga. Kama tungekuwa tuna commitment wa Tanzania kama wa Kenya, siku ya kwanza mapema sana. Mfano kama vipeperushi, tunaambia watu vipeperushi. Mimi nimetoa nilichapisha vipeperushi vya kutosha, lakini mtu kumwambia kwenda tu kugawa tu hivi ameshindwa.
Ndio. Kitu kwanza ambacho ningeweza kusema kwa sasa hivi Watanzania, hakuna Mtanzania muoga sana, lakini ambacho ningesema ni akili ambazo ni mbovu. Uoga mimi naona kama tunataka kurahisisha kitu. Watanzania wana sisi na mimi Watanzania akili ambazo ni za ajabu sana, za kiboyaboya sana zipo nyingi. Ambacho naweza nikaongea ni kwamba kwa mfano leo kuna watu ambao wameenda kupigwa kwenye nini, kwenye mgodi wao. Ile ndio ilikuwa mwanzo wa kulitimsha.
Wametulia tu maji.
Yani pale ilikuwa ni kitimtimu, yani kitimtimu kingeanzia pale. Hawa pia Chadema wangetakiwa kulitimisha, unashusha bendera na wangeanzisha kitimtimu ambacho polisi wenyewe wangesema what is going on. Unajua sasa hivi wanatoa pesa nyingi sana kutaka mambo yasiendelee, mambo ya kufukua makaburi. Wamefukua sana. Mimi na video ambazo nimepost wanafukua fukua, wanapeleka peleka nini nini, kuzikazika, wanafukua, wanachoma choma, wanafanya vitu vya ajabu sana. Watanzania wa sasa, unajua tukisema kwamba tuna uoga, nikuambia pia nani nini, serikali imegawanyika, serikali imegawanyika aina hizi tatu. Nuruvazi, unalijua hilo?
Yeah.
Unajua limegawanyika nani, Sehemu tatu nani, CCM yenyewe ina sehemu tatu na ni CCM. Kuna timu Magufuli, halafu kuna timu Samia, halafu kuna huyu nani, huyu amekasirika juzi juzi, nani, baba na mtoto pia na wenyewe ni nani huyu? Sio Mwinyi. Huyu nani huyu ambaye juzi juzi amekuwa kwenye kikao, aliitwa na Samia akafanya kikao.
Warioba?
Eh?
Nani mzee?
Ah, Warioba yule apite kushoto, sio yule.
Yupi?
Lakini wajue kabisa Watanganyika, CCM imegawanyika sasa hivi sehemu hizi tatu. Kwa hiyo sasa timu Samia ni Kikwete, Ridhiwani, Mchengerwa, Mwigulu. Mnanielewa? Hao ndio timu Kikwete na Samia, hao ndio timu yao. Timu Magufuli ni msaidizi wa Samia, huyu nani? Makamu wa rais inaitwa nani? Wewe Nuruvazi.
Nchimbi, Nchimbi, Emmanuel Nchimbi.
Nchimbi. Timu Magufuli ni Nchimbi. Ni Nchimbi na hawa wengine ambao wameuliwa uliwa, wamepitiwa pitiwa juu kwa juu. Yaani ndio wako hivyo, yani ndio timu ziko hivyo. Ndio ziko hizi. Kwa hiyo timu Samia inaogopa sana timu Magufuli. Inaogopa sana hawa watu yani ni timu hizo ambazo wenyewe wanavyojua wao. Lakini ile timu nyingine namba tatu haina nguvu. Anaitwa nani huyo? Kaingia ingia kichembamba chembamba hivi, baba na mtoto walikuwa serikalini wote, sijui ni nani. Nimemsahau jina.
Makamba.
Ndio maana nakupenda kakaangu. Huyo huyo mwenye mpunye na yeye Makamba. Sasa huyo Makamba amekasirishwa sana juzi, walikuwa na kikao. Amekasirika, alipiga meza na kuambia sijali chembamba kimbaombao kama mimi hapa, nyama hakuna, anapiga meza mwenyewe mwenyewe mwembamba kidogo mikono ipasuke. Walikuwa na vikao vuta ni kuvute. Vikao gani? Niulize kikao gani kakaangu?
Kikao gani?
Vikao walivyokuwa navyo ni ICC. ICC kama mnavyojua wenyewe wanasema kwamba wataanza kuanzia wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya mpaka wakuu wa mkoa wote. Hiyo ndio imewahahua. Sisi tunajua ni Samia peke yake. Si mnanielewa? Imekuwaje sisi wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wameanza kuhau, yani kila mtu kachanganyikiwa kivyake, kila mtu mimi simo. Samia sijali alitoa nini maagizo, kila mtu wanaangalia na mimi tena. Mimi niliua mwananchi, nilishika bunduki. Walioshika bunduki si wanajulikana, walipewa maagizo na nani? Kila mtu. Wewe taja, kila mtu yuko yes mnajua. Wewe taja, wewe nani alitoa maagizo eti he. Kila mtu anajua maagizo alitoka juu. Juu kuna mtu anaitwa kwenye kikao hapo. Huyo nani akaanza kupiga meza. Pumpu, kila mtu anajua kwa nini Watanganyika wameuawa na huyu makamu wa rais. Wameuawa ni wengi sana jamani, haikutakiwa kutumia nguvu za kuuawa hivi. Na ndio maana Samia amemuua yule dada wa CCM yule. Kwa nini? Kwa sababu gani unajua mpaka wakamuua? Ni majibu ya mauaji ya tarehe 29, 30 na 31. Yale majibu alifika kampa makamu wa rais
Jenista Mhagama.
Jenista alimpa nani? Makamu wa rais. Kitu ambacho kilimuumiza sana Samia. Yaani yale majibu Samia alitaka awe nayo ni yeye. Yaani huyo marehemu ampe Samia mwenyewe, awepo asiwepo afiche. Lakini yule dada alijua kwamba wote si ofisi moja. Makamu wa rais na rais si kama kitu kimoja, si ofisi moja. Nimekuja Samia hayupo, yuko busy na kazi zingine. Lakini nimemkuta yeye, nimempa ile barua. Samia hakutaka makamu wa rais ajue idadi ya vifo waliokufa. Alitaka danganye. Akasema sasa hapa kuna mchezo. Kwa sababu hawa wote ni Wakristo. Si unanielewa? Na wana mpango wa kuniua. Inawezekana sana ameamua kumpa hayo majibu kwa ajili ya kunibamanza. Huyu hafai katika serikali yangu.
Huyu hafai kwenye nini? Kwenye serikali yangu. Akamwambia Mchengerwa, Mchengerwa yule sangaje kukukabidhi ofisi. Unajua mtu kikabidhiwa ofisi lazima achukue kama baada ya wiki moja au siku kadhaa kwa ajili ya kwenda ofisini kujiandaa. Yeye anahitaji kukabidhi ofisi pale pale umalize na kesho uanze kazi. Wanakwambia toka mpaka kipindi cha Nyerere kimeanza, hakuna mtu amekabidhi ofisi na kesho akaanza kazi. Ina maana walimwandaa wanamaliza, na ndio maana marehemu aliongea kwamba anakabidhi ofisi vizuri tu na nini, ile maiki kumbe zile zote sumu anafanyaje? Anavuta. Asubuhi kaamka vizuri, akamwambia kuna unahitajika wapi? Dodoma. Kuna maongezi tena Dodoma, kuna vikao vile vinaendelea Dodoma. Ile unaona kwamba usiku tumeamka, mbona tumepiga simu amepokea na hajafa. Ile inampeleka taratibu, njoo tena Dodoma. Ile maiki tena akawa ameshanyunyuzia vya kunyunyuzia, kakabidhiwa tena maiki nyingine. Ngwa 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 ngwa, jamani. Mbona Mungu sielewi. Jamani. Ndo yani kikubwa sana kilichosababisha kumuua. Yaani wale huyu shetani ambapo ni shetani huyu Samia. Kisa tu yale majibu ya mauaji ya tarehe 29, 30, 31 alimpa. Hicho ndicho kilisababisha mauaji. Ndio maana anasema Una swali?
Kuna mtu ameniambia kwamba kuna taarifa nimepata jana, kuna mtu amesema kwamba sasa hivi watu ambao wanashuka airport ya nani ya Kilimanjaro
Kia.
Yeah. Wamesema pale chini kuna pale chini nani kuna lock up iko pale chini pia ambayo wanakagua watu wote ambao wanatoka nje.
Arusha,
Unaelewa eh? Wanakagua simu zao zote kama unatoka nje unaenda Tanzania unakaguliwa, na wakikususpect chochote, yani wanakuchukua kwanza, wanakushusha chini kule chini ya ardhini underground, wanaenda kufanyia kule nani hiyo nini inspection wanaita hivyo, sijui ni nini, wanakukagua. Kwa hiyo kuna taarifa zinasemekana kwamba kuna watu wengi ambao wametoka nje ya nchi wamezuiliwa, wako airport, wako pale chini ya ardhi, kuna lock up iko pale chini.
Hiyo nitakuja nikupe jibu kesho ukiamka. Straight away kabisa, straight away. Pale Kii pale, ule uwanja wa Kii pale kwanza, kule kuna hoteli kubwa sana ya Samia. Kuna hoteli kubwa ya Samia ambayo watalii na nini kwambia bonge la hoteli. Tena nasubiri tu kama Mungu akijalia nitakuja nilete video ya ile hoteli kabisa kwa nje, kama ikiwezekana Mungu akijalia mpaka kwa ndani ya hoteli ya Samia. Pale Kii bwana, ile Kii kama unavyojua iko chini ya Wakenge. Ule uwanja unapitisha madawa ya kulevya kama hauna akili nzuri. Na nani anapitisha sana madawa ya kulevya pale? Ni huyu anajiita nani? Mzenji. Sijui mnamjua Mzenji. Ana hii ya basketball.
Yupo.
Yupo Mzenji, mtoto amelelewa na Samia. Ana nani yake kabisa, ana timu yake ya basketball. Ile ni timu ya Gelesha. Yule bwana madawa ya kulevya ya design yote mnayojua nyie ndiye anasimamisha, anapitisha pale. Anapitisha, anapitisha, anapitisha.
Na swali moja Rachel, mfano.
Yes.
Tumefanya maandamano ambayo yalikuwa kwangu mimi naita ni maandamano yaliyofanikiwa, maandamano ya Oktoba 29. Yale maandamano yalifanikiwa hata kama ya kuweza kunani kutupa kile ambacho tunataka na tumepoteza ndugu zetu, lakini kwa hapo tulifanikiwa.
kabisa,
Hatujaifanya maandamano makubwa kama hayo before. Unaelewa?
Yes.
Unadhani tujeje kwa maandamano mengine ya pili ambayo ni makubwa kushinda yale?
Kitu ambacho naweza nikasema maandamano kushinda pale, kwanza maandamano duniani watu hawatangazagi. Huwezi ukatangaza kwamba kwa mfano huu ni mwezi wa kwanza, tunakaribia tuende mwezi wa pili, ukasema mwezi wa sita tarehe fulani siku fulani tutafanya maandamano.
Sio tunaelewana?
Yeah.
Maandamano yako hivi, sisi tunataka kufanya maandamano. Jamani, kesho kutwa yatoka maandamano. Hawajajipanga chochote. Nchi inahitaji kuinuka. Ni yes. Jamani, kesho kutwa kuna maandamano. Hawajajipanga, hawajui wataanzia wapi, watafanya kitu gani, nini. Yani wanatoa tu kesho kutwa kuna maandamano. Tunapowaambia kwamba mwezi fulani tutafanya maandamano, wanajipanga, wanaweka vitu vyao na wanaweka mambo yao, wanaweka vitu vyao. Okay, wamejipanga tarehe ngapi, siku fulani, naona vikao vyao. Si mnanielewa? Kwa sababu serikali, ngoja niwaambie, serikali kweli kama serikali, kwa mfano kama Samia, maandamano yapo kwa mujibu wa sheria. Maandamano sio mpaka tuombe makaratasi kwamba tuingie kwa mwenyekiti tuombe makaratasi. Tunaona wanafanya mikutano manini, lakini vyama vingine wanaambia mkombe nini makaratasi, kwamba si muombe makaratasi. Huyu fala wa juzi amezunguka juzi juzi ameomba, kuna karatasi yote ameomba kwa sehemu? Hajaomba sehemu. Ni kwamba tu kwamba tunaenda sehemu fulani, tunaenda okay, tunakuja huko, vyombo vya habari ndio hivyo vimeshatekwa, waandishi wa habari wameshatekwa, Miliwadi ndio hivyo yuko chini ya Abdul.
Nani?
Miliwadi.
Ndo nani?
Miliwadi. Miliwadi huyo mtangazaji Miliwadi, Miliwadi, Miliwadi.
Millard Ayo. Millard Ayo.
Miladi na wewe bwana. Rachel, nakuelekea sasa nitakuroga. Anaitwa Miladi.
Millard Ayo. Millard.
Millard Ayo.
Mimi nasema Millard.
Rachel anaongea Kijapani.
Kaka Nuru.
Millard.
Kaka Nuru. Kaka Nuru.
Yes. So Millard huyo.
Millard Ayo.
Millard yuko chini ya kina Mafele, yuko chini ya kina Chalamila.
Kaka Nuru.
Yaani ile imeshachukua kabisa, tuseme ni Abdul. Kwa hiyo kitu ambacho anaposti kitu chochote Millard ni Chalamila anajua, Abdul anajua.
Mara moja
Lazima wanajua. Haposti kitu kwamba nimeamua mwenyewe, nimeamka nimeposti nini na no, afanye hivyo, anaendeshwa. Na kama hivyo amevyoambia kwamba alikuja Paul Makonda akasemaje, tunataka tuchukue hizi nani za kwenye mtandao. Kuna pesa tunahitaji kwa invest, kwa yani kuwawekeza. Ni kwamba wana washika. It means kila kitu ambacho serikali itakuwa inasema, yani wako under. Wanakontroliwa. Na huu ni upuuzi sana tukifikiria kwamba tumetoka kwenye nini? Kwenye kukontroliwa ukoloni. Lakini sasa hivi tuko kwenye ukoloni wa mafala. Wa mafala. Yaani waandishi wa habari wanatakiwa wawe kitu hiki kimoja. Wakisimama serikali itawasikiliza. Kwamba bwana, sisi tunasimama, msimamo wetu ni hivi, sisi lazima wawe na msimamo. Tumesomea, tuko hivi. Sisi nani yetu lazima tutoe. Yaani wakisimama serikali itafuata. Ni wanamuziki. Wanamuziki wakisema kwamba sisi ni wanamuziki bwana. Ni wanamuziki tumejiajiri. Wanaotusikiliza ni raia. Sawa? Ndio wameitwa serikalini kwenda umetumbuiza, umelipwa. Unaweza kwenda ukatumbuiza. Lakini anakotokea maafa kwa wananchi, mkakatazwa hata msiposti, msiseme chochote. Hiyo sio serikali. Hiyo yani hao ni majangili. Ina maana yani tunaendeshwa na wauaji na majangili na mifisadi na mifilauni, sijui niseme kitu gani. Hakuna kitu cha design hiyo, hakipo. Taifa limefishwa. Yani mwandishi, yani mwanamuziki unashindwa kusema kwamba jamani, tena kama wanamuziki hawa wakubwa kubwa kusema hata pole kwa jamii ambayo imekufikisha hapo ulipo. Kitu ambacho kinasikitisha sana, ninakuja ni kwa walaia wenyewe, wananchi. Wananchi walio wengi sisi wa Tanzania ni kama mizezeta. Nitatumia neno hilo la ukali kwa sababu wanachefua. Kwa muda mchache walikuwa wamekaa kwa mstari mzuri tu kwamba hatufuatilii, hatufanyije, hatufanyije. Walifanyaje? Walimuita nani?
Unasema?
Walimuita nani? Huyu nani? Mme wa Lulu ni nani? Majizo.
Majizo ya.
Majizo aliitwa Ikulu. Majizo, wewe sio mwongeaji. Inakuwaje? Wananchi wamevimba. Hawataki hata kunini kusapoti wananchi.
Wanamuziki.
Wananchi hawataki kusapoti wanamuziki. Tufanye nini?
Tufanye nini ili wananchi? Likaja wazo. Yeye Majizo akawa ametoa wazo kwamba anataka aite, yani waende na wasanii, waite na wasanii waje waombe msamaha, wafanye nini wa nini na nini na nini na nini. Huyu nani Chalamila akasema ile wazo ni zuri, lakini kama haliendi vizuri, kwa sababu wewe pia una uaminifu sana kwa wananchi, nenda mwenyewe. Umeshanielewa?
Yeah.
Nenda mwenyewe ukaliongelee hilo, lakini kabla hujaongelea hiyo, tunahitaji kuongea na Diamond pia na Harmonize. Wakafanya kikao chao wakamaliza. Diamond, Harmonize wakaitwa, tunawapa chenu, sisi tutafanya hili kama kiki, huyu ataongea, umeshanielewa? Nani Majizo ataongea. Kwa hiyo atakuja, wewe Harmonize utafanya kama unamkataa Majizo, yaani mpe mapande unayojua wewe, mpe yani yoyote, mpe tu ya mwingie, mpe. Umeshanielewa? Watanzania wanapenda vitu vya namna hiyo. Diamond ya akasema Diamond ati kama kawaida, mimi nitakuwa kama nimenyuti kama sioni. Wote walilipwa kitita cha pesa, lakini ambaye amepewa pesa nyingi na anapewa hela nyingi, kwa sababu kama mnavyojua Majizo kwenye nini ya CCM ya kuzunguka ile ya kuomba kula
Kampeni.
Kwenye kampeni, sorry, thank you. Kwenye kampeni mnajua sasa kukaa hata kakaa miaka 15 asifanye chochote au 20, 15 ikafika akakaa tu hivi kwa hela aliyolipwa ile na hizo, akakaa na kula na Eliza wake na watoto wakala wamenemeka. Akaja akalipiga lili, hiyo imeenda. Nafikiri mliona kuna ambao walitetemeka wakaona kwamba huku Harmonize kaja kanini, imeenda imeenda imeenda. Wakafanyaje? Bongo Movie. Bongo Movie akaitwa kale kafupi kale, yule anajiita sijui Nyerere sijui nani nani Nyerere yule sijui nani mjinga mjinga
Steve Nyerere kale karopokaje kale.
Yule mropokaji akaitwa, njoo na wewe bwana we, hawa Bongo Movie wenye matako makubwa kama shetani ibilisi ngapi, shika pesa hizo hapo, kafanye wafanye drama. Unaona hizi drama zinazofanywa hizi drama hizi, kila mtu ana kitita chake cha kutosha. Ndio maana unaona kuna drama wanaulizana kwamba bwanako bwana, unajua Kanumba alikuwa bwanako, alikufanyia wapi? Ilikuwa mbele nini? Hizo zote drama zote wamefanyaje? Wamelipwa kukusanya, kuchukua wananchi kwamba wananchi watafuata. Au watu wakaa tu siku zote wakae nini, watafuatilia, watakata hiki, watafuata hiki. Kwa hiyo hizo zote ni drama zote wamelipwa vibaya. Shilole, nakumbuka ile ya kupiga sijui alipiga ng'ombe. Kwani ile amepiga ng'ombe wapi?
Ni kiki ile najua.
Alipiga ng'ombe wapi? Kuna gari ilikuwa ya kusagua sagua, wakapiga picha ile gari ya kusagua sagua kwamba ikaonekana katoka kule. Ndio hivyo Shilole anashinda Ikulu, kama unajua ni demu wa Samia, wale wanakulana tu juu kwa juu. Atachaje kupiga hiyo kiki? Wakatoa pesa kwa sababu Shilole kama nilivyoambia Mkwata alivyoenda alipewa milioni ngapi? Alivyoenda Ikulu kwa ajili ya kufungua tena hiyo shishi baby. Nani shishi ambayo iliungua. Alipewa kitita kizuri tu. Nilitaja kiasi alichopewa shishi. Alipewa siku ile na siku ile kawa na waandishi wa habari. Na niliongea kabla sijamaliza kuongea, niliongea kama masaa machache tu kama kadhaa. Shilole huyo na waandishi wa habari kaingia. Akasema Lecho ndo hayo. Kapewa kitita akaja kujisoko jejejeje. Kwenda Kigoma tu hiyo kapewa milioni 50. Hiyo milioni 50 ikiwa kwake kuacha kwenda kurudi na vitu gani vitu gani. Kuacha milioni 100 aliyopewa kwa ajili ya kutengeneza hii nani yake. Yaani hao wanagawa hela kipumbavu kipumbavu. Kwa mfano ukiangalia kuna huyu alikuwa Chadema, alikuwa na support yule msichana anaitwa sijui nani. Alikuwa anaongea ongea, yule Lulu.
Nani Lulu? Ah, yule yani yule sio nani mafuta tatu.
Alipewa milioni 100.
Ah.
Mafuta hata akapewa milioni 100 kibindoni. Wakamuitia vyombo vya habari na hiyo milioni 100 nani Abdul alimpa Mafere, Mafere akampa milioni 100 kasha likabidhiwa hivi. Milioni 100.
Akajifanya pale ndo akajifanya fanya nini? Akatuunguza Chadema, akawaunguza. Wenye namba zao za msiliasi za ndani ndani akatoa.
Kaka Nuru.
Kama kuna DM za watu walikuwa naongea, jamani, nilikuwa naongea na watu, hey, message hizo hapo. Kwa hiyo mimi nimejitoa milioni 100 kakabidhiwa kibindoni. Ndio maana nimwambie huyu nani Mandonga, ye Mandonga si Mandonga yule juzi juzi. Yeye kapewa milioni 50. Na mtu atakaye tu ni Chalamila. Muone huyu shetani. Chalamila kampiga milioni 50. Kwa siku hizo 3 4 alizokaa Dar es Salaam Chalamila, nani huyo Mandonga alikuwa analala na nani? Alikuwa analala kwa nani? Kwa Sumai. Na ndio maana ameenda Mbeya. Anahitaji kuja sasa kwenye kazi maalum. Kuna kazi Chalamila anamkabidhi.
Recho, tumsikie nani, kuna kitu nataka kuzungumza huyo ili uendelee ili upumzike kidogo dada
Karibu.
Asante asante sana dada Recho.
yangu.
Mimi nakukubali sana dada Recho, unajua nini? Alafu mimi naomba na wimbo mmoja kaka Nuru.
Tunakubaliana wote na kusikiliza sana, asante.
Naomba nina wimbo nimeimba, alafu mke wangu mimi amekuja, ni muda mrefu sijafanya masuala. Sasa nilikuwa naomba moja niimbe wimbo, alafu unajua jamani,
Mpe vyombo kama na muda mrefu, mpe vyombo.
niimbe wimbo mwipe tu dakika 7, alafu niimbe tu wimbo ambao ule wimbo umetoka dada Recho, nimesha urekodi kaka Nuru Vazi umetoka, musikilize jamani, na upiro hata mimi jamani, muda mrefu jamani. Sasa mke wangu amenimiss pia, alafu mimi wananiita nivishe ambao nimeandika
Ni kweli. Kwanza wewe ni kabila gani?
Mkuria, mimi ni Mkuria mwenyewe, Mkuria mwenyewe dada Recho, Mkuria mkoa wa Mara, UNHR.
Yaani ndio maana Kiswahili chako cha Kikurya, mimi Kiswahili changu cha Kiha, na sio kwa mtu mmoja. Watanganyika ambao wametekwa ni wengi sana, ambao wako kwenye mahandaki ni wengi sana. Kwanza kabisa hilo nimeshaliongelea kwamba pale Kinondoni pale Moroko pale nimeshaongea ambapo kina Mdude wapo na 80% kwa 99.9
Ndio shida yako hiyo sasa.
Wanachadema wako pale. Mimi sio kwamba ni mwanachadema, lakini Mtanganyika wote anapotekwa au anapatiwa kitu, siwezi kukubaliana na hilo.
Huwezi kuweka tu.
Watanganyika ambao wameuliwa ni wengi sana. Cha kufanya ni kufanya utaratibu kwamba maandamano yawepo kwa ajili ya kutoa hii serikali madarakani, nothing else. Na sasa hivi Mtanganyika yote asikubali mtu anakuja kukuteka au kukuchukua chukua kiboyaboya. Jamani, mtu anakuja kuambia fulani anakaa wapi, unaona, mwambie anakaa hapo, nipe namba yake ya simu, sijui vitu gani. Waache hizo tabia za kipumbavu. Hawa watu kwa kweli sielewi niweke kwenye grupu lipi, especially Samia na Abdul. Nyewe ndio mnaendesha haya magenge ya mauaji na utekaji. Hivyo kwa mfano kama wake za watu, kuna wame za watu, kuna watoto wa watu, kuna watu wa watu, mmewateka kabisa, mmewaweka kwenye matako yenu. Mnatakiwa muachie. Na mambo ya kufuatafuata watu, kwa mfano ukiangalia sasa hivi Padri Kitima anafuatiliwa kila siku. Ukija Gwajima anafuatiliwa kila Jumamosi na Jumapili. Umeona, sio hao tu, wako tu watu wengi wanaofuatiliwa. Mapadri wanafuatiliwa, mapasta wanafuatiliwa, si hatuelewi. Sasa hivi wanataka yani Tanzania iwe ni ya Kiislamu au ya kipi, sielewi. Waislamu amekuja, kuna yule baba alikuja akasema tunataka tuwachinje, sijui tu, hakuna mtu aliyeongea yoyote. Pia kitu ambaye imefanya hizi sekeseke wakatengeneza kesi kumbambika Lissu. Nani? Nuru Vazi, unajua ni nani? Ama bro hapo unajua ni nani ambaye hizi seke zetu zote za Tundu Lissu mpaka Tundu Lissu anahenyeka jela. Hizi sekeseke zote ni Mbowe ambaye yuko nyuma ya pazia. Lissu kuwekwa ndani mpaka sasa hivi kubambikwa kesi na kila kitu. Hizi sekeseke zote naweza nikawaambia nina 200% ni Mbowe. Mbowe ameshirikiana na nani? Na Kikwete. Na ambacho naweza nikawaambia pamoja na Samia, lakini Mbowe na Kikwete wako hivi na mnajua toka zamani. Ambacho naweza nikasema hizi siku za karibuni hapa, mko hapo niko hapa. Kikwete amemwambia Mbowe, Mbowe amefiwa. Wamefiwa si shemeji yake. Kikwete amemwambia Mbowe afanye utaratibu, achukue na waandishi wa habari, ajifanye anaenda kumuona Tundu Lissu na aende na waandishi wa nini? Wa habari.
Habari.
Hiyo ambayo nimeongea mtaiona na itatokea. Lakini kitu anachokifanya Mbowe sio kitu kizuri. Yule angekuwa ameshatoka, Mbowe ndio yuko, hapana. Akaongea na Kikwete huyo bado.
Huyu bado wanasema kikulacho siku zote kingo ni mwako, na ndio maana mnaona katika hii kesi ya Lissu Mbowe kakauka kimya, kama siyo yeye. Lakini mdudu, kitu kinachomaliza Lissu kila kitu ni Mbowe. Mbowe ndiyo shehena pamoja na Kikwete. Lakini nitatuma ujumbe, nafikiri Mbowe utamfikia. Mbowe, wewe una makengeza, na ndio maana Mungu alikupa yale makengeza kwa sababu ya tabia zako mbovu. Wewe umeenda kulala na kina Wema Sepetu, umelala na takataka zote karibia zote za Bongo Movie. Mbowe, wewe ulikuwa ni bwana wa dada yangu mimi, dada yangu baba mmoja mama mmoja. Ulikuwa na dada yangu baba mmoja mama mmoja. Wewe unatoka kwa mwanamke wako unaenda na dada yangu posta huko. Anyway, nimeshakuwa na wewe mara kibao tu hivi uko na dada yangu. Acha tabia zako za kiboya, za kiboya, za kiboya, za kipuuzi. Anavyoteseka Tundu Lissu yule ni mme wa mtu, ana familia na ana wananchi wanaompenda. Hata mimi pia nampenda sana Lissu. Vitu unavyofanya wewe na Kikwete vitakuja vikurudie, na hayo macho yako yaliyogeuka kama goroli za mapunye tutakuja tuyachomoe.
Pia anasema eti unamchamba shemeji.
Ha, na shemeji mwenye makengeza. Mimi dadangu nilikuwa namwangalia tu nakuaje na bwana mwenye makengeza eti kisa pesa. Limekaa hivi. Anakuambia kwenye mapenzi macho kama anatoka ngo. We. Mbowe, acha tabia zako za kiboya. Uache tabia zako. Ulikuwa nakumbuka mnaenda kukutana si Kempinski, si nakutana si wapi, si vitu gani, si vitu gani utajua mwenyewe. Hapo Slipway napo usiseme. Mshenzi we, ibilisi kabisa. Na kujua na kuangalia tu nao makenge zako unapomburudisha nani? Mheshimiwa Tundu Lissu. Kuwa makini, wewe sio shemeji yangu na nilisha kukasa ni miaka mingi sana kumanyoko. Habari ndio yapite kushoto.
Umejisahau nafikiria hapo hapo najua umejisahau.
Na nimesema moja kwa moja lida kwake hilo. Zaidi tu tuseme kwamba wananchi tufanye utaratibu, hii serikali lazima tuitoe madarakani. Hakuna cha chama kimoja, Tanzania ni ya vyama vingi, watake wasitake. Yuvivimavi, yuvivimavi, mnafanya manani yenu hapo. Unajua huyu Abdul amechukua vivi nani hawa CCM mavi hawa wanafanyisha wanajifunza mambo ya bunduki, mna habari? Wameweka kwenye kambi kibao tu, yaani ametengeneza
Muna wako amekuja huyo hapo chini.
Ehe, baby alo jamani, njoo shoga yangu, sina hata lipustiki ndugu yangu. Bosi lady, njoo nikuone. Unaniona, huyu ndio alishodangwa sasa huyu. Yule mwingine mie mwenye mavitu vitu anyway. Muna mambo baby.
Safi mzima.
Hasa tatizo mtu wa Mungu huyu mpaka useme Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anaelewa amina. Ha, ni shida. Anyway, tatizo ndo hilo. Huyu Abduli sasa hivi ana kikosi. Kikosi kimeingia mtini. Yaani tuseme ana majangili.
Muna karibu. Muna karibu aise. Jisikie uko home.
Asante.
Atakaje kujisikia yuko home jamani?
Niko na
Tembea ya mtoto mzuri Ensamu wewe. Yuko home. Eh. Sasa ndugu wa Tanganyika, kikubwa zaidi unajua tunakuwa tunaongea lazima joki sometimes tunaweka. Tukiweka serious sana watu wanakuchoka. Huyu Samia huyu Samia. Samia kila siku vitu vyangu unavisikia na majaketi yangu, masweta yangu unaniangalia tu vizuri safi kabisa. Lakini muda wako unakuijia. Wewe umezoea tulecho dangwa anapenda kuongea. Ameanza kusema toka lini? Nakulia doria we shetani nakulia doria. Uje kwenye mkono. Kuna deki. Uje kwenye mkono. Mimi hapo Ikulu niko 24 hours niko hapo. Ikulu niko masaa 24, ukiingia chooni, ukitoka, ukinini, unavyowafokea ndugu zako wao wamekaa kama nini, wamevaa makanga, mpaka unavaga kanga moja Samia nakuona hivi.
Lakini
Kwa hiyo na kamera zako ziko vizuri. Nimesikia Samia siku hizi anaota ndoto mbaya sana. Anasema
Ah, yule kimia haituhusu yule. Kuota ndoto mbaya tunataka tu afe. Ndoto mbaya hazitoshi.
Na macho ya nyege yule dada Recho, na macho ya nyege kinywa kigumu.
Eh? Eh, anasemaje?
Rudia Trump.
Hapana, tukua serious kwenye vitu vya serious jamani.
Samia na macho
Mimi nakuwa na chenjia tukiaina.
Amemtukana Samia.
Ya nyege, macho ya nyege.
Ah, macho ya nyege atatoa pale, yule ana macho kama shetani ambaye shetani aliyetoka duniani. Macho ya nyege atapata wapi? Macho ya nyege yuko kitandani. Macho kaa anakufa. Ana macho ya nyege atapata wapi? Wale macho ya nyege utuoni? Uyaoni macho hayo? Wewe tulia. Yule hana macho mazuri, ana macho kama shetani, ibilisi kabisa yule.
Rachel na swali, Rachel na swali.
Okay.
Kuna mizengwe gani wanataka kumfanyia Lissu kwamba aonekane kama kwamba anaanza kuumwa akiwa gerezani ili kwamba wammalize?
Hapana, Lissu wale kummaliza ni ngumu. Lissu, unajua Lissu ni jembe. Jembe tu jembe. Lissu bwana ni konki. Ngojeni niwaambie, hivi mnajua kuna wale majamaa wamesema kwamba Heche na Mnyika kwamba wanamfanyia nini sijui Tundu Lissu. Ngojeni sasa niwapeni story sasa. Hela zimetoka wapi wakawapa wale machoko. Tena umenikumbusha. Yaani nakupenda. Pata na busu yangu kabisa hata sikujui. Ngojeni niwaambie. Ehe. Kuna ile michoko miwili yote inasuguana ile. Lile lenye kipara kimebonyea, mara kimekuja hivi. Tena piga magoti, sijui vitu gani gani, sijui nyoko nyoko nyoko. Baadaye akaja akasemaje? Heche, sijui vitu gani. Ngojeni niwaambieni ndugu aliyesuka hiyo issue. Na nyinyi si mnanijua. Mimi umbea wa Ikulu wote huko hapa jamani. Hawana hamu na mimi. Mnalijua hilo likaka mbona inua kichwa wewe naye, mbona kila siku na inama inama bwana Nuru?
Sasa ina maana sasa angalie chini Rachel nini lakini?
Hapana, wewe angalia huko, usipoangalia huko itakuwaje? Mbona kuwa hivyo bwana? Mimi nahitaji kuuliza maswali. Jamani Muna, mimi naona huko anapasuka. Ngoja nikwambie. Huyu fala umemsikia anazunguka zunguka ni nani? Huyu wa CCM.
Nani kiongozi huyo? Mbona anacheka?
Ngoja kaa hapo hapo baba.
Okay.
Fala kapewa pesa na huyo huyo bwanao kama kawaida yao, pesa wanalipwa na mwanaume mwenzao Abduli. Sawa.
Okay.
Abduli akampata yule kiranga. Mara kwanza alikuwa ni kiranga peke yake, yule mwenye kichwa cha kubonyea. Sasa yule mwenye kichwa cha kubonyea kaambiwa tafuta mwenzio, kwa peke yako utakuwa mwenzio, tafuta mtu tena mwenye maneno maneno. Akatafuta lile jamaa lilichowahi kunitukana. Likaniambia katika mimi na Mange bora Mange bla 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 nini na nini. Nikasema jamani, yule si dada wa taifa, ana heshima zake, mimi na heshima zangu. Umeona, nampenda ananipenda. Tunajuana na Swahili wa Pemba. Anyway, ikaisha hivyo. Sasa basi, wale ile ni yule jamaa yule wa nani? Ni kinani? Kinani?
Yupi tena?
Huyu wa CCM anayezunguka zunguka kama pia mikoani.
Nani kiongozi, anaitwa kiongozi.
Eh, huyo huyo kihozi ndo kihongozi, kihozi huyo. Kapewa pesa na nani na Abduli. Akawapa ile mafala. Akawapa ile mafala. Wapeni sasa waendelee kuchamba. Umeona, waendelee kutukana Chadema. Tunajua lazima hasira zitawapanda mpaka watajibu. Wakijibu sasa wale Chadema, sisi tunatafuta nini? Wanatafuta makosa. Wanatafuta makosa ya kumtengenezea Heche. Yani wanatafuta kesi, sorry, eti makosa. Wanatafuta kesi jinsi ya kumtengenezea Heche kesi. Nani kesi kama ya Tundu Lissu. Umeona? Ya uhaini. Ndio wakaambia wale mabwana, ndio maana wanachamba. Oh, ile sasa ile ya kusema kwamba Heche anataka muue Lissu, sijui achukue ile nini. Yule ndiye aliwapa hiyo issue. Huyo jamaa pamoja na Sumai. Yaani wanavyoga maneno na majinga majinga tu. Nyie semeni kwamba yeye anataka ili kugombanisha chama na kuwagombanisha wanachadema. Mseme kwamba Huyu Heche anataka kumuua nani? Kumuua Lissu ili yeye achukue si yule uongozi. Ndio wakalishwa maneno walivyokuwa mafara, wakaja wakaropoka. Hey, tuna uhakika sio vitu gani? Hakuna chochote ndugu zanguni. Wale wamelipwa kumchafua Heche na kuongea vile, lakini 9 10 Muhozi huyo huyo Kinozi Kihozi.
Sema Kenani, anaitwa Kenani.
Kenan, Kenan. Huyo Kenan. Huyo Kenan wanataka watengeneze kesi. Kenani huyo ameshaamua, wanataka watengeneze kesi wampe Heche na yeye aende jela atakapokuwa ametoka Lissu, lakini pia Heche aende ndani.
Okay.
Wanakuambia Heche akiwepo, awepo Lissu, tumeisha. Yaani wale tu wao wanatetemeka. Sasa ndio namwambia hivi huyo Kenani. Namwambia huyo Kenani, Kenani, ushike adabu yako kama ulivyoshika kule kule kwa mamako, huwezi kupachungulia tena. Cha kwanza. Na ukome. Ukome, ukome, ukome kama ulivyokoma hivyo hivyo ya mama yako. Achana na Heche, achana na Lissu. Chadema hamwezi mkaimaliza. Na wewe nakwambia wewe choko wa nani wa Abduli, wewe nani Sumai. Achana na mambo ya kiboya. Kukaa mnataka kujifanya kutekateka watu na kuwapelekesha pelekesha watu. Kama nilivyowaambia, huyu Mdude aliyemteka ni nani? Kenani pamoja na Sumai. Na wako chini yao. Wale wako chini akina Mafele. Lakini Mafele kwa sababu hao wako chini akina Mafele. Lakini wao kwa Chadema wako chini yao. Na ndio maana huyu Kenani pamoja na Sumai wanatumika na nini nilikwambia saa zile? Na TISS. Na TISS ni usalama wa taifa. Wako hapo Moroko. Nimekwambia kabisa Moroko pale. Pale kuna underground kule je chini. Ya TISS iko pale na wamewaweka pale wanachadema. Wako pale. Sasa ndugu zenu wako pale, kama ana mke na mume wafanye utaratibu waende kulilia pale. Wakatafute au mahandaki wakawachomoe wamezao, wako pale. Lakini ambacho ningesema kabisa kwa Samia, kama Samia ana akili timamu, hizi za kukamata kamata watoto watu na kuwafukia fukia aache. Aache. Samia utafukiwa wewe. Utafukiwa na kuambia kabisa.
Haya Recho, umeenda wapi tena?
Ah, Recho itakuwa Kasim tena huyu.
Muna.
Isije kawa Recho amejifukia mwenyewe.
Muna.
Nakusikia.
Karibu, karibu, karibu mama.
Mimi sina muda nyingi huku zaidi ya kuja kulia na nyinyi humu jamani, sawa? Mko
Nashukuru.
Watu mko live TikTok, lakini si hizi live ambazo wanakuja watu wanapiga maneno yao, wanaongea. Mi nataka kuona pia hizi kelele zinawapigia wale watu ambao wametekwa, yaani mtu isipite hata siku mbili hujamposti Polepole, hujamposti Mdude, hujamposti nani. Hizo ndo vitu ambavyo tunatakiwa kuvililia. Sina chama, sina kundi, lakini nasimamia kwenye haki kwa ndugu zetu ambao wametekwa. So ninatamani kuona watu wote sawa, kila mnavyoingia hivi live na nini, lakini mnatenga hata siku moja mbili pia kila baada ya siku kuwapigia kelele ndugu zetu, kwa sababu tunavyonyamaza kimya ndio vitu navyo vinaenda kimya. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo jamani, tuwapigie kelele familia zetu, tuwapigie kelele watu wengine ambao hawawezi kupiga kelele. Kwa mfano kama Polepole alikuwa ametufungua vitu, lakini leo hayupo. Na sisi Watanzania tuna hiyo tabia, tunaongea mara moja, mara mbili, mara tatu, baadaye tunasahau. Kwa hiyo mi ningeomba tu jamani, tuwe tunawakumbuka na ndugu zetu, yaani tupige kelele, sio tu tunaongea na kuwaposti na kuwapigia kelele serikali wawaachie familia zetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Amina.
Tunashukuru sana.
Asante Queen.
Kwa hiyo nimerudi, ile simu imezima.
Tena?
Ah, unacheza ni sina simu mbili, ikizima hii naleta nyingine.
Au ya Kichina hizo ambazo zinaisha haraka betri sasa.
Ah, mimi ile ilikuwa chini, ilikuwa low na hii ilikuwa low.
Okay, kwa hiyo
Tuongelee mambo, achana na mambo ya beti. Beti bwana lazima mtu zizime, beti za chache ikuchaji. Muda wote nashinda na simu.
Sawa mama.
Ha. Anyway, jamani, ndugu zanguni wa Tanzania, amkeni na nyie msiwe kama vileja. Msiwe kama vileja. Nataka niongee na nyinyi wa Tanzania. Mna tabia kujaza comment za kiboya kiboya. Mnakaa tu mnachekacheka kama mmeingizwa vitu gani kwenye 18. Jamani, maandamano yanakokuwepo, toweni hizo milonjo yenu nyumbani. Ingieni barabarani. Mnafikiri nani atakayekomboa taifa? Tutakomboa taifa tukiwa mtandaoni?
Hapana.
Mimi ningekuwa Tanzania kama kichwa kilishakatwa mimi sijali. Mimi nimeshajitolea kwa ajili ya Tanzania. Litakalo kuwa na liwe. Watanganyika, tunaposema kwamba kesho ni maandamano, sio mnakuja kujazana kwenye live peke yake. Tuonyeshe hasira zetu. Mauaji, ngoja niwaambieni. Unajua tunasema mauaji ya tarehe 29, tarehe 30, mauaji Samia toka miaka 5 ameingia ni kuwa kila siku kama hana akili nzuri. Ameshakuwa kunywa damu za mamilioni, mabilioni za malaki za Watanganyika. Watoto wangapi ambao hawapatikani, hawaonekani? Utakuta shemeji yangu kaondoka, sijui yuko wapi. Kuna mtoto jirani anaonekana hapatikani. Hao wakina Mafere, wakina Abduli wanashinda barabarani kukaba watoto watu na kwenda kuwanyonga. Sasa hivi watu wanauliwa chini chini, kimya kimya. Watu wamepotea na wanachokifanya sasa hivi. Unajua kwenye live wanashinda. Live nyewe wote mnafuatiliwa. Ngojeni niwaambieni. Mweke picha zenu, msiweke picha zenu. Wanaangalia uliomfollow na aliyekufollow. Uliofollow na kakufollow wanajifanya. Ngoja niwaambie sasa hizi nani za UVCCM. Wanafuata ule mtu uliyemfollow, wanamwambia huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu bwana, sijui anakaa sehemu gani, wanaanza kuuzia information zako. Sasa kuna wengine ambao ni kichwani ni mazero brain. Bwana anakaa Morocco. Pale nyuma ya nyumba fulani, anaitwa fulani. Ha. We unaacha kutoa jina la mtu kiboya, mshenzi wewe. Mtu akija kukuuliza jina la mtu usilitoe kiboya kiboya, kaa kimya. Akija kwa muna mjua naomba simjui. Nilikuwa na namba yake simu tafuta. Na ukono unaambiwa mpigie bwana, kuna namba imepigia simu na kuulizia, vipi namjua? Anaitwa nani fulani, usimpe simjui. Msipende kutoa namba za watu kiboya bila mtu yote yani bila kumuuliza mhusika. Na akajua mtu gani anataka namba. Sio mtu kakomba namba, na namba ni tu, don't do that. Msitoe namba za watu. Lakini kitu ambacho naweza nikasema jamani, 9 10 Polepole yupo, na kesho tarehe 23 nimeshasema usiku anatolewa Morogoro anarudishwa Dar. Kama Watanganyika angekuwa ni watu wanaofuatilia au wanaofanya kitu gani, kwa sababu atapelekwa Kigamboni, atapelekwa Kigamboni kama Tanzania Watanganyika, kwa sababu kama unaenda Kigamboni kwenye kambi la jeshi, kwenda Kigamboni kuna njia tatu nasikia ambazo watu wa Dar wanazijua. Kwa hiyo njia zile tofauti tofauti, watu mgeka macho, mtaona atakuwa na FFU, fanya fujo uone. Sidhani kama atakuwa chini ya 20 au karibia 30 ambao watamtoa wapi? Huko Morogoro, kwa sababu nimeshalivurumbua wapo, wanakuambia wanang'atana. Huyo Lecho amejuaje na why vitu vyetu vinatoka? Lakini tu Mafere, nikwambie, utafanya vikao vyako hata vichochoroni, hata uingie kaburini chini ya ardhi, mambo yako nitayajua yote na nitayaleta kama yalivyo. Hivyo mnaponikalia vikao kwamba huyu Lecho sijui nini sasa anafanya nini sijui vitu gani, cha kufanya tu acheni kuteka watoto wa watu na kuwarandisha randisha huku na huku na huku, wana familia zao. Wewe mke wako yuko South Africa, una habari Mafere, najua utapata habari zangu na habari zangu nazo nyingi tu, kwa sababu kila unalala na Nurvas, unalala?
Wewe nani analala wewe? Mimi nalala
Acha kusinzia bwana, wewe ni mwana wali, unalala vipi bwana live?
Nani anasinzia wewe?
Umeshanielewa?
Afu Rachel, afu Rachel.
Acha kulala. Ndio maana inamisha kichwa. Haya, inamisha kichwa basi ulale. Ambacho naweza nikasema ni kwamba Mafere, Ninakufuatilia sasa hivi, ujue kabisa ninafuatilia kwa karibu sana kujua familia yako ya South Africa ilipo, inapoishi, nyumba na kila kitu. Niko kwenye mafuatilio ya familia yako ambayo iko South Africa. Pale ya South Africa, ndugu zangu, nina makru wa kufa mtu pale kudadeki. Pale South Africa na makru. Nina makru na maanisha. Mimi ni mdogo lakini na makru. Hapo ndipo utajua kwamba RIP kati ya wewe na mke wako nani atakayeanza. Chukua hiyo kutoka kwangu. Watanganyika ambao umeua ni wengi sana, na unaendelea kuua, na unaendelea kuteka, na unaendelea kunyanyasa. Na hapo ulipo wewe pamoja na Chalamila. Chalamila pamoja na wewe mmelikalia kumteka Padri Kitima kwa ajili ya kumuua. Sasa hivi mmesema mkimpata lazima ni kumaliza moja kwa moja. Wewe Chalamila pamoja na Mafele. Kwa sababu watu wengine ambao mlikuwa mmeweka kufuatilia fuatilia au kina Sumai wameshindwa.